Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu mpenzi mtazamaji, ndugu yangu katika Kristo Yesu. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Ni siku njema ambayo Mungu ametubariki tuweze kukutana katika ukurasa huu mzuri, ukurasa wa Popote Gospel, kuweza kujifunza na kulijua neno la Mungu kwa kina sana, vile ambavyo Mungu amenijalia wakati na muda wa kuweza kukuletea neno hili. Naomba uambatane nami kuanzia sasa na kuendelea. Jina langu ninaitwa mtumishi wa Mungu, mwinjilisti na mwalimu Kilian Mihayo. Natokea katika kanisa la TAG Mbagala Mission Center lililopo Kizuiani, chini ya mchungaji na Askofu Magnus Muhiche. Ndugu yangu, Mungu akubariki sana. Naomba uchukue hatua tu unapoanza kutazama somo hili na ukurasa huu, basi hapo chini kuna neno la kusubscribe. Naomba uchukue muda usubscribe katika hayo maandishi hapo chini, pia ulike na ucomment, ili tunapoendelea kuweka masomo yetu ambayo yatakuwa manufaa zaidi katika maisha yako, uweze kupata kila somo linalokuwa limewekwa katika ukurasa huu wa Popote Gospel, katika ukurasa wa YouTube, uweze kuambatana nasi na uweze kubarikiwa sana. Mungu akubariki sana. Leo tunalo somo zuri sana ambalo Mungu anakwenda kusema na wewe. Ni somo la baraka, na ukichukua hatua utakwenda kuyaona matokeo mazuri sana katika maisha yako. Naomba nianze kwa kumshukuru Mungu na kumwalika Mungu katika somo hili. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwaminifu sana katika maisha yetu. Asante kwa uzima, asante kwa afya, asante kwa nafasi hii ya kujifunza. Baba, ninawaweka wasikilizaji hawa mikononi mwako, uweza wa kuelewa somo ukaumbike ndani yao. Nami ni mtumishi wako, ukanitumie kama chombo chako tu ninapokwenda kuyanena maneno haya, yakawe ya baraka, yakawe na manufaa katika maisha ya watu wako. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Ndugu mpenzi mtazamaji wa ukurasa huu wa Popote Gospel, leo nina ujumbe mzuri sana ambao Mungu anakwenda kukubariki. Anakwenda kukubariki kupitia ujumbe huu. Ujumbe huu una kichwa cha somo kinachoitwa Siri ya kujibiwa maombi yako. Siri ya kujibiwa maombi yako. Siri ya kujibiwa maombi yako. Na maandiko ambayo tutakwenda kusimama nayo, yako maandiko mengi, nitaendelea kutajia na kutajia, lakini andiko la msingi ni kutoka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 15 mstari ule wa 16. Yohana Mtakatifu sura ile ya 15 mstari wa 16. Maandiko yanasema, nakwenda kusoma: si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Ndugu mpenzi mtazamaji, ambatana nami katika somo hili. Maandiko haya yanakwenda kutuonyesha ni namna gani mtu aliye katika Kristo Yesu anaweza kujibiwa maombi yake, kama ambavyo Yesu yeye mwenyewe anasema ya kwamba Yeye ndiye ametuchagua sisi. Sisi ni wale tulio ndani ya Kristo Yesu. Sisi ni wale waliomwamini Yesu Kristo, walioamini neno la Mungu na kuchukua hatua ya kufuata neno la Mungu na kutubu na kuacha dhambi zao. Hao ndio waliochaguliwa. Sasa hawa ndio Mungu ambaye anasema nao ya kwamba ametuchagua ili twende tukazae matunda, ili twende tukamzalie matunda, na akasema matunda hayo yapate kukaa, na baada ya matunda kukaa ndipo tunaweza kupata fursa ya kumwomba Mungu na kujibiwa maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu yangu, si kila maombi yanajibiwa, si kila maombi ya mtu aliye Mkristo yanajibiwa, bali ni yule tu ambaye amemwamini Yesu, jambo la kwanza. Jambo la pili, akamfanyia kazi ya kumzalia matunda. Na kuzaa matunda si kwingine, ni kwa namna hii, ni kuwaleta watu kwa Yesu, kuwahubiri watu waje kwa Yesu, kuwafanya watu watoke katika ufalme wa Shetani waje waingie katika ufalme wa Mungu. Watu hao wakishakuja katika ufalme wa Mungu, yule mtu aliyeifanya hiyo kazi ya kuwaleta hao watu kwa Yesu inampasa kuwalea, kuwafundisha wale watu wakue katika wokovu, waimarike katika wokovu, waendelee mbele katika wokovu. Halafu jambo jingine ambalo ni zuri na ambalo ndilo somo letu la leo, huyo mtu anayo fursa ya kumwomba Mungu na maombi yake yakajibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndugu yangu, naomba tujue, tumesema maombi yanayojibiwa ama siri ya kujibiwa maombi yako. Maombi ni nini? Maombi ni nini? Kuna maana nyingi ambazo watumishi wa Mungu wamekwisha kuongea kwa habari ya maombi. Mimi naomba nikupe maana hii. Maombi ni neno ambalo limetokana na neno kuomba. Ni neno ambalo limetokana na neno kuomba. Sasa nikupe kirefu zaidi. Maombi ni kuwasilisha hitaji kwa tarajio la kujibiwa. Au niseme maombi ni mawasiliano yenye kuwasilisha hitaji kwa mtu mwingine mwenye kutarajia kwamba atajibiwa. Kwa hiyo pale ninapowasilisha hitaji langu kwa mtu ama pale ninapowasilisha hitaji langu kwa Mungu, tazamio langu mimi ni kujibiwa hitaji langu. Wengi wamesema kwamba maombi ni mawasiliano. Ni sawa, ni mawasiliano, lakini linakuwa linakosa kuwa na uzito. Ni mawasiliano. Naomba nikuulize, nikienda kwa mtu nikamsalimia, nikamwambia habari yako, nikaweza kushinda, nikamwambia asante, ninaondoka, je, kuna ombi hapo? Jibu ni kwamba hakuna ombi. Kwa hiyo ni mawasiliano yenye uhitaji, yenye mahitaji. Na kama ni mawasiliano yenye mahitaji, na hayo mahitaji yanatazamiwa kujibiwa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Sio kila maombi yanayowasilishwa huwa yamekidhi vigezo vya kujibiwa. Kwa sentensi hiyo ninamaanisha kwamba maombi ili yajibiwe ni sharti yawe yamekidhi vigezo. Yawe yamekidhi vigezo. Maombi yanayojibiwa ni yale tu yaliyo na vigezo na matakwa ya anayopelekewa maombi hayo. Wewe ni shahidi ndugu yangu, kampuni nyingi zinatangaza nafasi za kazi, lakini wanapotangaza nafasi za kazi huwa wanaweka vigezo. Huwa wanaweka vigezo ya kwamba nafasi ya kazi ile ambayo Wameitangaza inahitaji ni mtu wa namna gani, kama ni elimu ni ngazi gani, ama ni level gani ya elimu aliyofikia. Lakini pia watasema pia huyu mtu anayeomba angalau basi awe na uzoefu katika hiyo kazi anayoiomba. Hayo ni mahitaji au ni matakwa au ni vigezo vya kazi. Ndugu yangu, ukipeleka maombi katika nafasi hiyo alafu usikidhi vigezo hivyo, usitarajie kujibiwa maombi yako. Cha ajabu sana, unaweza kukuta barua yako ya maombi mtu ameichukua, ameichana na ameitupa katika dustbin. Lakini ukipeleka maombi ambayo yameambatana au yamekidhi vigezo, yule mtu ama kampuni uliyompelekea anayo nafasi ya kukujibu. Inawezekana akakuita katika interview au usahili, au hata akakushukuru tu kwa kusema asante kwa kushiriki, tutawasiliana na wewe wakati mwingine. Hayo pia ni majibu. Na ndivyo jinsi ilivyo kwa Mungu wetu. Mungu wetu naye ana vigezo vyake ili tumuombe. Kigezo cha kwanza ili Mungu aweze kukusikia na aweze kukujibu, kigezo cha kwanza ni kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hicho ni kigezo cha kwanza cha kusikilizwa na Mungu na kigezo cha kwanza cha kujibiwa na Mungu.